Chache zilizopita nilifika katika kijiji cha Ugabwa na kumshuhudia Sarah akijibidisha katika shughuli mbalimbali za mashambani ili apate ujira utakaomwezesha kujikimu yeye na wadogo zake wawili ambao wanasoma shule ya msingi Ugabwa. Kwa sasa amerudi shuleni kuendelea na masomo yake kidato cha tatu katika shule ya sekondari Ilumaki, shule aliyokuwa anasoma hapo awali.
Sasa hivi naona naenda tu vizuri. Naenda vizuri, changamoto yoyote sijaona. Yaani nimejuli kama mwanafunzi ambaye alikuwa shule.
Taratibu nuru inarejea kwa Sarah ambaye licha kufanikiwa kurudi shule, anasema anashukuru kwa hatua zilizochukuliwa kwake pamoja na kwa familia yake.
Nikasikia tu wazazi wangu wamerudi. Furaha, kwa hiyo maana kitu chenye ambacho sikutegemea nikaona kama vile miujiza, kati ndivyo ilivyo mpaka sasa hivi wazazi wangu wote wawili nawaona, ninajisikia vizuri. Mimi sasa hivi ninachokiwekea akilini mwangu ni kwamba nipambane ili baadaye niweze kusaidia pia wazazi wangu, hata pia ndugu zangu, hata pia wadogo zangu, jamii jinsi ilivyokuwa inaniona sijione vile kadri ilikuwa inaniona kipindi cha mara ya kwanza.
Mkuu wa shule ya sekondari Ilumaki ameeleza programu maalum ambayo imeandaliwa kwa ajili ya Sarah.
Kama shule tulipewa mikakati, mambo ya kufanya ili kuhakikisha kwamba yule mwanafunzi anaendana na wenzake. Kwa hiyo tumetekeleza maagizo tuliyopewa na Mheshimiwa DC, lakini na sisi wenyewe kujipangia programu zetu. Kwa hiyo mwanafunzi huyu kwa sasa anaendelea na mafunzo maalum. Kila mwalimu kwenye somo lake anafanya mapitio, ameandika notes zote, karibu masomo yote sasa anamalizia. Na huu wakati wa likizo wenzio wako nyumbani, lakini yeye amebaki kwa ajili ya program maalum kuhakikisha kwamba ana cover maeneo ambayo yeye alikuwa bado au wenzake walisoma akiwa yeye yuko nyumbani.
Kwa ratiba yangu sasa ni bado sema bado tu hajaiandaa, ila kwa sasa hivi nimewaambia niandike notes. Niandike notes, baada ya hapo wataangalia jinsi ya kubalance masomo na kufanya nini.
Mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya Makete William Makufwe anasema baada ya kusikia taarifa kuhusu familia ya Sarah, ofisi ya mkuu wa wilaya ikafanya jitihada za kumrejesha shuleni. Kwa kushirikiana na wadau wakafanikiwa kulipa deni lililofanya mama Sarah kukimbia kijiji.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya pamoja na wadau tumefanikisha kulipa deni la shilingi milioni 2,050,000, lakini pia ikifanikishwa kupewa shilingi milioni 2, kwa maana yake milioni 1 kwa ajili ya mtoto matumizi ya shule na milioni 1 kwa ajili ya familia kwa ajili ya kuanzisha biashara kwa ajili ya kujikimu katika maisha. Kwa ujumla zilipatikana shilingi milioni 4,050,000 ambazo zilikwenda moja kwa moja kwa faida na manufaa ya yule mwanafunzi.
Nimefika kijijini Ugabwa, nyumbani kwa wazazi wa Sarah, na kufanikiwa kumkuta mama yake ambaye amesema baada ya kusikia taarifa za mahangaiko kuhusu watoto wake pamoja na ahadi ya kulipiwa deni, akakubaliana na mume wake kurudi na kuanza maisha mapya.
Yaani nilikuwa siwezi kula. Nikifika hata nikipata chakula nile nishakumbuka watoto vinakula. Sina hata watoto kule sijui wamekula wanaishije. Nilikuwa nazidi tu kumshirikisha kwamba Mungu naomba unisaidie ipo siku. Nikaungana na familia zangu nikaishi nazo. Nikazidi kumlilia Mungu pakubwa sana mpaka pofika stendi napigiwa simu kwamba mama unatafuta ule watoto. Nilishukuru sana Mungu na nashukuru na wadau wote waliojitoa kwa ajili ya kunisaidia mimi maisha yangu. Nashukuru sana.
Katika mahala pengi kumekuwepo na taarifa za changamoto za kifamilia zinazoathiri ustawi wa watoto. Emmanuel Kalemba, Azam News, Njombe.